Baridi. Sikiliza sasa Echula. Hapa unataka utaki, lazima unipe utamu.
I'm sorry my friend kwa yote nilokutendea. Sahau siwezi, muda wote nawaza nalia. Ni presha mapenzi na yangu mi mazoea. It's making me crazy, wallahi mi najutia. Ulinipenda na kunithamini, muda wote uliniwaza mimi. Unapokwenda kando nipo mimi. Until now I think kwa nini nilichotaka kwako kanipa, kiroho safi bila kusita. Muda wa ibada ulinikumbusha, mambo ya kheri ukanifundisha. Shida zangu zilikuwa zako, maumivu yangu lisi moyoni. Kama kupenda kula peke yako, lazima mimi niwepo.
Wa mwanangu wewe. Mimi sielewi mwanangu chafu wangu. Kwa vipi tunaweza tukabisha juu sielewi babu. Wasema nini mwanangu? Wa kujilimbwasa? Wacha kuwaza, sikia mwanangu. Mimi sielewi mwanangu, sawa huu tumekaa mwanangu tangu asubuhi hatujashika shilingi 10. Kama vipi tuingie lodi tukafosi.
Ujue life yenyewe inaonekana yani life ni mtaani gumu, yani life yenyewe inafahamika kwa kila mtu, sio kwako tu, unajua zile. Lakini tunabisha afu tunajichafua, afu tunaishi kama wanavyotaka, si unajua.
Yeah.
Tunawatukana yani afu tuwataji majina, si unajua zile matusi tu.
Kuelewa mchango. Kwa hiyo tunafanyaje kichangu? Mimi hujua nishakuwa sielewi ujue mpaka dakika hii nishapagawa ni kichwani humu sielewi kabisa, yaani unapiga vigali tu vinapita ile si unajua.
Ili tupate pesa lazima tupige michongo.
Sure.
Kilo mbaya. Tunaishi nao kilo
Kilo mbaya. Tufosi mchongo.
kitu, mchongo upo, shosho kazi ipo, kikubwa roho. Tukiwa tuna roho.
Oa, nishachafukwa.
Idea yako sio mbaya. Idea yako nzuri sana. Idea yako sijaikataa. Lakini umeona ili jua linalowaka? Ili jua likizama leo, Tunatakiwa tupige mshindo wa hali ya juu.
Mshindo hali ya juu. Nipe idea mwanangu, mimi sikupingi, nipe idea, nipe idea.
Yaani mimi nikwambie kitu kimoja ambacho kipo mwanangu, sio bwana. Yaani nikisema nizungumzie mchongo wa pesa ni kwamba kila kitu kipo na kipo tayari. Mimi nina bosi na huyo bosi anataka chuma yani.
Chuma?
Chuma ndio.
Mwanangu unapoa ni tunakufa si mwanangu mchongo wa chuma.
Kaza mwanangu, mbona ukazi eh? Unakuwa kama
Oya, mimi nataka hela kweli lakini mchongo wa chuma jau. Chuma tunakufa mwanangu, mimi nakwambia oya. Hiyo jau ujue. Dogo hana huruma ujue. Oya. Oya. Yaani katika maisha yangu mwanangu nitafanyaje lakini mwanangu WAKUJILIMBWASA kutoka na kwamba vipi? WAKUJILIMBWASA daily 20 na malamani, WAKUJILIMBWASA daily yani ile michongo yani buba.
Malizia hapo kujilimbwasa.
Yani WAKUJILIMBWASA sila maidia mwanzo mwisho, si unajua bwana.
Oa oa oa
Chafu, chafu. Oya, WAKUJILIMBWASA sila maidia. Oya, yani ukisema mbaya mwanangu, mbaya ujue. Oya. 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 Ile. Oya,
Unajifanya niga mtaani unatamba au sio? Eh? Unajifanya chafu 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 au sio? Sasa nakwambiaje? Kama wewe mchafu, mimi mchafu kuliko nguruwe.
Ndio nini?
Yaani wewe msafi, wewe msafi tu. Mimi mchafu rohoni mwanangu, nakwambiaje? Mimi mchafu.
Ndio nini? Wewe labda mwanangu mchafu kuoga kwa sababu nikikuangalia tu mwanangu yani stress unazopita yani chongo unaoniletea yani mazingira yangu ungenijua mimi nilivyo mwanangu yani ungekaa mbali mwanangu.
Au sio?
Wewe sio chafu wala nini? Yaani wewe hapo kama mchafu wewe mchafu kuoga.
Au sio?
Yaani chafu mwanangu ukisikia chafu namba mwanangu. Okay baridi poa kanjani.
Kwa unaleta tantalila tantalila zako pampalila hizo unajifanya una lapu. Sasa sisi wenyewe tushakuwa wauni, tushapinda.
Nisikilize.
Nakwambia hayo tushapinda sisi wenyewe wauni sasa.
Wewe muone au si?
Eh.
Sikiliza. Wauni. Oh, wauni sio kugeuza kofia. Nataka kwanza ulielewe hilo hapo. Uuni sio kugeuza kofia ndugu yangu. Uuni roho.
Au sio?
Masela Tanzaniano sela poa kanjani mjita wapi wewe?
Wewe unataka kubwata bwata kama mwanamke wewe.
Pishakuwa.
Subiri sasa nikwambie. Wewe unajifanya niga, unajifanya mchafu. Eh? Umefanya kitu ambacho ukijui.
Hivi mwanangu unajua kwanza unaongea na nani? Mzee WAKUJILIMBWASA sawa hivyo ujue. Sisi tumezaliwa siku moja tutakufa siku moja homeboy. Usichukulie baridi ukanitisha kwa sababu umeshika lungu hilo hapo.
Au sio? Au sio?
Poa tu.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe nikwambie kitu kimoja, sawa eh? Usije usiyemjua. Na kama ukimjua basi tena usimdharau. Sawa eh? Wewe unajifanya unafanya mambo yako ukambaka dadangu. Sasa yule nakwambiaje? Dada yangu.
Ndio. Afu kumbe mwanangu kumbe zero, kumbe mwanangu hamna hapo wewe sio chafu wala nini. Wewe sio sela.
Unachukulia baridi kwa sister yangu au sio? Unachukulia baridi? Ha? Unasemaje?
Baridi.
Unasemaje?
Poa.
Nafikiri huu ni kugeuza kofia. Huu ni wewe. Chakalamu.
Wa kabisa.
Anachukulia baridi anavyotuona mtaani. Eti umembaka dada yako. Dada yako ungekuwa unampenda dada yako ungemstendia au unasemaje mbona?
Wanyele ili angemstandia kama kweli amkubali.
Sasa yule pale ujue, sema ndo mtihani yako kutoka kumchinja. Nikaweka upande huu. Yule kwa nataka niweke upande huu hapa huu. Na mgonga gonga na viungo hivi kwenye magoti na mlegeza kuna dadeka tukimaliza nampeleka geto. Namwambia tulia hapo dada yako yenyewe namleta nampiga mzigo hapa hapo na moyo.
Nataka nipite.
Nisikilize hapa tulipo WAKUJILIMBWASA na shoti. Kama WAKUJILIMBWASA na shoti na shoti ya 200,000. Kwa hiyo fanya mazingira hapo, nigia hata 150 nini 150,000. Nikafanya mambo yangu ni kuacha upite.
Sasa mimi kakangu ile 150,000 hapa naitolea wapi?
Nini? Ya wapi? Nisikilize nikwambie. Unajua mimi sina ndugu hapa, ndugu wengine zaidi. Yeye ndo ndugu zangu. Hauna bisha sio ndugu yangu? Eh? Unabisha sio ndugu yangu? Toa ulicho nacho kila kitu niachie hapa nikauze. Hela 200,000 zangu. Nige begi.
Begi langu kaka, sasa nakupaje begi langu sasa hivi sasa laki na nusu.
Hebu nigie begi. Umeona? Unasikia inapolia? Unasikia? Hiyo ipo mara mbili. Ipo kama huku kama rungu nikigonga na kulegeza. Alafu ipo kama design fulani. Umeona mkameme? Mundu, umeona mundu? Hii inaitwa mkameme au mundu. Sio kujifuata tunaita. Kwa hiyo ili hapo mimi nikilitoaga huwaga nasikia harufu ya damu. Unasikia? Unasikia harufu ya damu? Unasikia hapo nishaongeza sauti unasikia wote, unasikia? Toa begi hiyo. So, yani wewe sijui kwa nini nimekutolea vipanga. Hiki kimundo yani wewe niko nakupiga salala. Nakupiga salala hili moja, wewe unazimia siku tatu. Sasa wewe ulale hapa siku tatu kweli? Ya kweli kisa kibegi tu hicho. Hem, lete kwanza. Nisikilize. Mimi huwaga na sheria yangu. Sheria yangu mimi nikishachukua mali napendaga kupata burudani. Kwa nataka burudani hapo, nipe burudani. Hebu imba WAKUJILIMBWASA, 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 nataka nicheze, imba.
WAKUJILIMBWASA, WAKUJILIMBWASA, WAKUJILIMBWASA.
Ongeza sauti.
Kaka si nishakupa ulichokuwa nakihitaji, niache niende.
Na unataka kuondoka? Kumbe unaendaga. Baridi. Twende tuone. Angalie. Ya baridi baridi maisha haya. Nani tena?
Wewe hebu ngoja. Subiri. Yaani ushaanza tena kuharibu hapa. Yaani asubuhi nimekuja kwenu. Nimemwona yule nani yule mwenzio. Alafu saizi tena unakuja kufanya balaa lingine hapa. Hivi kwa nini unakuwa hivi wewe?
Sema ujue Faza mimi nakuheshimu sana ujue Faza. Yaani mimi nakuheshimu kishenzi yani Faza. Yaani ungejua jinsi gani ninavyokuheshimu wala usingekuja katika anga zangu kama hivi. Ujue Faza si uongozi tumekupa sisi ujue. Yaani uongozi mpaka hapo unavimba nini mjumbe, mimi nimepiga kura yangu ujue Faza. Na nakuheshimu vizuri. Kwa hiyo na wewe unataka usitendie mazingira madogo madogo kama hao una flash.
Uongozi najua mmenipa nyinyi vijana. Lakini kwa kuhamasisha kwangu, lakini isiwe fimbo sasa. Na ndio maana kila tukio nalolifanya mimi najitolea na kulisovu. Hivi angalia saizi hapa mapema haya. Watu wakikuona inakuwaje?
Sisi tuko kwenye utafutaji, mimi hapa ni shughuli yangu.
Utafutaji.
Ndio kazi yangu.
Utafutaji wenyewe ndio huu. Yaani kukaa hapa kuvizia vitu vya watu, watu wametafuta kwa jasho lao, yaani wewe unakuja unawakwapua. Ndio unasema upo kwenye utafutaji. Utafutaji ndio uko hivi.
Kila mtu anakula leo
Hata kama kila mmoja anakula kwa kamba yake, lakini sio kufanya hivi.
baridi mimi nimekuelewa.
Sasa nisikilize. Asubuhi nimepita pale dukani kwa kabali yao. Akanipa taarifa zenu. Mmeenda mmevunja, mmechukua viroba vya unga hivi viwili. Hivi kwa nini unakuwa hivi?
Da. Sikiliza. Yule kabali yao kwanza na bosi.
Kavimba kama doni, yani ana kitendo yeye. Na sisi tumechukua pale viroba viwili vya unga ketchup tuone je vipi analiweza.